Leo hii tumekuja na ajenda moja kubwa ambayo tungependa tuizungumze na ni shughuli nzima ya wiki la mwananchi, hali kadhalika kuelekea kwenye siku ya mwananchi. Lakini awali ya hayo, ningependa tu niweke sawa jambo moja tu la msingi kwamba leo hii pia tunategemea kuwa na kikao cha kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africa ambacho kitafanyika leo majira ya saa 10. Kwa hiyo baadaye labda leo au kesho mapema tu tangaza kwamba tutaanza kuanzia tarehe 27 na 28 na hitimisho lake tutalifanya tarehe 4 kama tulivyokuwa tumezungumza. Kwa hiyo tungependa tu kwa leo hii tuzidi kuwakumbusha wapenzi wetu, washabiki na wanachama wetu kwamba kama tulivyokuwa tumezungumza hapo awali, tunaendelea kusisitiza kwamba wiki la mwananchi liko pale pale na siku ya mwananchi iko pale pale. Na utaratibu ambao tumejipangia kwa sasa hivi ni kwamba tunategemea siku ya tarehe 27 ya mwezi huu majira ya saa 2 asubuhi hapa hapa katika makao makuu ya klabu ya Yanga tutaanza amsha amsha rasmi kabisa ya kuzindua wiki ya mwananchi, ambapo tutakutana hapa na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii kwa maana katika klabu yetu, ikiwemo swala zima la usafi na upandaji wa miti katika maeneo ambayo yanatuzunguka, ili kuhakikisha kwamba sasa tunazindua rasmi shughuli yetu ambayo itakuwa ndio inazindua kwa upande wa bara. Na tutakwenda moja kwa moja mpaka kule Temeke kwenye Mwembe Yanga ambako kutakuwa kuna amsha amsha nyingi, na tumepanga pia kuweza kuwa na shughuli nyingi sana pale, na tutaanza asubuhi hiyo majira ya saa 5 ambapo tunategemea pale kuwa na wanachama wetu, washabiki na wapenzi mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam ambao tungependa wakutanyike pale, na zitakuwa shughuli nyingi za msingi. Mojawapo kutakuwa kuna challenge ya kuweza kutafuta wale watu ambao ni washangiliaji bora kitaifa ambao tunategemea watakutana pale, na tutaangalia makundi mbalimbali wanapokuwa wanashangilia. Kwa mwisho tutatoa zawadi kwa wale washindi. Lakini pia tumeandaa mechi kwa ajili ya vijana wetu under 20 watacheza na mashabiki wa klabu ya Yanga. Tunategemea mechi hiyo itakuwa ni pia kuweza kuwadhihirishia wanachama wetu, mashabiki na wapenzi kwamba timu yetu tunazidi kuipeleka karibu kwa wananchi. Kwa wananchi watakuwa na nafasi ya kuweza kuona klabu yao, watakuwa na nafasi ya kucheza nao na pia kukutana na viongozi wao na kueleza nini madhumuni yetu na tunaelekea wapi. Lakini sambamba na hilo, tunategemea siku hiyo hiyo baadhi ya viongozi wetu wa kamati ya hamasa pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji wakiongozwa na mwenyekiti wetu pamoja na makamu mwenyekiti na viongozi wengine kuelekea Zanzibar, ambako tutaenda kuzindua wiki la mwananchi kwa Zanzibar siku ya tarehe 28 asubuhi. Tunategemea kwanza kuanzia zoezi hili pale ukumbini ambako katika uwanja wa Amani ambapo shughuli nzima itafanyika pale. Lakini sambamba na hilo pia tutakuwa na ziara ya kuweza kutembelea katika kaburi la kiongozi wetu mashuhuri Abeid Amani Karume. Tutafanya sala na dua pale, na pia tutaendelea kukutana na wanachama wetu na mashabiki kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali na mustakabali mzima wa klabu ya Yanga. Kama mnavyofahamu, klabu ya Yanga ina historia kubwa sana katika swala zima la uhuru pamoja na muungano. Na pia kama mnavyofahamu hata filosofi yetu ya klabu ya Yanga mnaifahamu fika kabisa kwamba tumekuwa na muunganiko au chemistry nzuri kati ya wachezaji wa bara na wachezaji wa Zanzibar. Kwa hiyo yote inadumisha kwamba Young African ni klabu ya Watanzania walio wengi na itaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo tumeona kwamba ni bora na ni busara pia mashindano haya au shughuli hii na amsha amsha hii tuweze tukaifanya kule kwa wenzetu kule Zanzibar. Kwa hiyo hiyo itakuwa ndio ni uzinduzi. Taratibu nyingine zitaendelea, lakini matukio mengine yatakuwa yanaendelea katika mikoa, wilaya na katika matawi mbalimbali ambapo mwenzangu baadaye atakwenda kuzungumzia kwa ratiba nzima. Lakini tukio lingine kubwa itafanyika siku ya tarehe 1 mwezi ujao, ambapo tunategemea sasa kuweza kuzindua vitu viwili vikubwa pale Serena Hotel. Ya kwanza ni kuweza kuzindua jezi zetu ambazo tumeziandaa ili ziweze kufahamika kwamba hii itakuwa ni official jezi kwa ajili ya msimu unaoanza, ili washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga waweze kutumia. Lakini sambamba na hilo kuweza kujua kwamba timu yetu sasa hii ndio special kit ambayo itakuwa inatumika. Lakini la mwisho ni kwa sasa kuweza kujua sasa kwamba zinapatikana wapi, maeneo gani, levels mbalimbali za price kwa shilingi fulani na shilingi fulani, ili watu waweze kujua na utaratibu mzima wa watu ambao wangeweza kutaka kufanya biashara ya kuweza kuchukua kwa ujumla kwenda kuuza katika sehemu nyingine. Kwa haya yote yatafanyika katika hoteli ya Serena siku ya tarehe 1. Lakini sambamba na hilo klabu ya Young Africa inakuja kivingine tena katika msimu huu ambao tunategemea kuweza kuzindua wimbo wetu maalum wa klabu ya Yanga. Utakuwa ni wimbo ambao unatumika katika shughuli mbalimbali za klabu ya Yanga, aidha uwanjani na katika shughuli zetu mbalimbali za kijamii kwenye mikutano yetu. Kwa hiyo wimbo huu naweza nikasema kwamba uko tayari na tutauzindua rasmi siku hiyo. Lakini kama mnavyofahamu kwamba hii shughuli yote itakuwa inaelekea kwenda kwenye tarehe 4, ambapo tarehe 4 ndio siku ya mwananchi.
Ambapo sasa tunaenda kuwakabidhi wananchi klabu yao, kwamba klabu hii sasa wananchi tunakwenda kwenye msimu ujao ambako klabu hii au timu hii itakuwa mikononi mwa wananchi inapokuwa inakwenda katika ziara, katika mechi za kimataifa, mechi za kirafiki hapa nyumbani, ni kwamba wale wana mikoa husika au wilaya husika, matawi husika, hao ndio watakuwa wanabeba dhamana ya klabu ya Yanga kwa 80%. Kwamba klabu imefika Morogoro, imefika Iringa, imefika Mwanza, imefika Shinyanga, basi klabu hii wanachama na mashabiki na wapenzi wanapewa 80% ya kuweza kuiown club kwa kuweka taratibu mbalimbali na kuweza kuona jinsi gani ambazo wanaweza kaihusisha klabu na wanachama, aidha kufungua matawi, kuandaa mechi, kuweza kukutana na kubadilishana mawazo na vitu vya namna hiyo, kukutana magrupu mbalimbali ya wanachama, magrupu ya WhatsApp groups na magrupu mengine. Kwa hiyo haya yote yatakuwa yanafanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo tarehe 4 ambayo tumesema katika uwanja wa Taifa pale tutafanya hiyo shughuli yetu ambayo itaambatana na mechi. Na siku hiyo tumepanga kabisa kwamba milango itafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kutakuwa kuna activities mbalimbali pale ambazo ndugu yangu Bwana Deo atazizungumza activities za siku hiyo ambazo zitajitokeza. Lakini kikubwa ningeweza tu kuambia wapenzi na mashabiki wa Yanga kwamba kama mlivyosikia hapo katikati, baada ya ratiba kuwa imetolewa, ikaonekana kwamba timu nyingi sasa zinaanza kuadjust ratiba yao. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea tungecheza na wenzetu wa Vita Sports, AC Vita Club, lakini kwa bahati mbaya, kwa wengine ambao mmesikia au mmeweza kuona katika masuala mazima ya kimtandao, ni kwamba mechi hiyo haitakuwepo. Lakini klabu ya Yanga imezidi kufanya jitihada za makusudi kuona kwamba shughuli hii inachukua uzito unaostahili kuelekea kwenye wiki la mwana Yanga au la mwanachama na hatimaye kwenye siku yenyewe. Kwa hiyo tunategemea kwa 100% kuwa na mechi nzuri ya kimataifa kati ya klabu ya Young Africans itacheza na wenzetu hao wa Kariobangi Sharks ambao ni wanatoka Kenya. Timu hii nafikiri mnaifahamu vizuri, ilikuwepo hapa nyumbani, tumecheza nao katika mashindano ya Sport Pesa. Ni timu ambayo ilichukua ubingwa, ni timu ambayo pia hapa katikati imecheza na Everton, imeweza kuifunga Everton. Kwa ni timu ambayo ina ushindani na ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vema na sisi sasa tuwe kama hichi ni kama kipimo kizuri kwa klabu ya Yanga kuweza kucheza nayo, na tunategemea watafika hapa tarehe 2 na watacheza mechi hiyo ya tarehe 4. Kwa hiyo ningechukua wito kwa wachezaji, kwa washabiki, wapenzi na wanachama wetu kwamba waichukulie mechi hii ambayo ni serious sana kwetu, waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kusupport timu yao. Na kama ambavyo mnafahamu kwamba viongozi wa klabu ya Yanga pamoja na wenzetu wa kamati ya hamasa tumefanya kazi kubwa sana. Tumeweza kusajili wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji wenye viwango, wachezaji wenye kutia matumaini, kitu ambacho kinapelekea wanayanga sasa hivi kwenda kifua mbele kuona kwamba timu yao inaweza ikafanya lolote vile. Ni kikosi kipana, kikosi ambacho kimesheheni nyota kutoka hapa Tanzania na nyota wa kimataifa. Ni wachezaji ambao tunaamini kabisa kwamba watafanya vizuri katika mechi hiyo na watakuwa tayari kujiandaa na klabu bingwa Afrika ambayo itafuata kati ya tarehe 9, 10 na 11. Kwa hiyo inamaanisha kwamba timu yetu sasa iko vizuri kwa hii siku ya Yanga Day, hali kadhalika iko vizuri kwa ajili ya klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wachezaji kuweza kujituma, lakini na sisi kama mashabiki ndio wakati wetu wa kuonyesha umoja wetu na mshikamano wetu wa kwenda uwanjani na kushangilia timu yetu. Kwa hiyo nikasema haya niweze nikaweka vizuri na wenzetu baadaye akaweza kuzungumza Bwana Deo, alafu kama kuna lolote basi tutazidi kupeana majibu au maswali na miongozo mbalimbali.